Hivi unajua kwamba ligi ilikuwa imesimamishwa na ni tangu Machi 17. Mara baada ya hapo ni kwamba baadhi ya wachezaji walikuwa wakipokea programu maalum kutoka kwa walimu wao huko walikokuwa, kutokana na hivi virusi vya corona. Kila mtu alikuwa amejitenga, na mara baada ya hapo ni kwamba wako waliozingatia programu za walimu, lakini kuna ambao pia walipuuzia kwa kiasi kikubwa. Ni kwamba hiyo pia inaweza ikawa ni sababu mojawapo ambayo imesababisha hata baadhi ya wachezaji kuongezeka uzito na wengi wao pia kutokufikia yale ambayo yalikuwa ni malengo ya walimu, na thibitisho pekee la kuonesha kwamba walikuwa hawafuati ni pamoja na swala hili la kuongezeka uzito. Na kwa kiasi kikubwa kumekuwa na mengi yanayosemwa, lakini pia Haji Sunday Manara amezungumza mengi, ikiwa ni pamoja na maoni yake kuhusiana na hawa wachezaji walioongezeka uzito na wakitajwa kwa uzito wao kwamba wameongezeka kiasi gani na wakoje pia kwa kiasi kikubwa. Yote hapa unayapata moja kwa moja kupitia hapa Dream Online TV. Ripoti ya madaktari wa Young Africans inaonyesha David Molinga Falcao ameongezeka uzito wa kilo 12, lakini swahiba wake wa karibu Yikpe Jimen naye ameongezeka uzito wa kilo 10. Patrick Sibomana Papi amekuwa ama amezidi kwa kilo 7 zaidi. Kwa namna yoyote ile, hawa walikuwa hawazingatii programu za mazoezi walizopewa ligi iliposimama tangu Machi 17, ambako waliachia tu na ama walijiachia wenyewe. Kibaya zaidi, hawa ndio maprofessional ambao tulitegemea wachezaji wetu wazawa wajifunze kutoka kwao jinsi ya kujitunza miili yao, lakini hali halisi ya kile kinachoendelea, unaweza pia kutafuta namba ya Daktari Harrison Mwakyembe ukamweleza kuhusiana na wachezaji wetu hali ilivyo, uzito ulioongezeka, lakini utaona kwa kiasi gani pia hawa wachezaji maprofessional ambao wameshindwa ku maintain na kuwa kwenye ile ambacho wengi tungetamani kukiona. Wakati huo huo, tangu Meddie Kagere atue, amekuwa bora msimu wake kwa kwanza, amekuwa msaada mkubwa sana pia kwa timu yake. Huu ni msimu wake pia wa pili anayeongoza kwa magoli, lakini yote kwa yote ni katika mtazamo mzima wa kuona namna gani wa kutengeneza mazingira mazuri. Lakini mara baada pia ya kutajwa kwa ripoti hiyo ya madaktari wa Young Africans kuhusiana na kuongezeka uzito kwa wachezaji wao, namzungumzia David Molinga, Sibomana pamoja na Jimen ambao ndio wameongezeka kwa uzito mkubwa zaidi, kilo 12, 17. Yote imeonekana ni kilo nyingi zaidi kwa mchezaji ama mtu ambaye anayetumikia club kama Young Africans, Simba na club zingine mbalimbali. Baada ya uongozi wa Young Africans kusema kuwa wachezaji wao watatu wameongezeka uzito, ofisa habari wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara kama amewajibu kimtindo kwa kuwataka wachezaji wa Simba hali zao pia zilivyo, na amewataja hali zao zilivyo. Amesema ipo hivi: jana kwenye mazoezi ya kocha msaidizi wa Young Africans Charles Boniface Mkwasa Master amesema kuwa wachezaji watatu wa Young Africans wameongezeka uzito na wamepewa programu maalum kwa ajili ya kupunguza uzito wao. Manara kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram ameandika namna ambavyo hali ilivyo. Anasema wachezaji wetu wote wapo sawa, hakuna aliyeongezeka unene kama kiboko, wala hakuna aliyeongezeka urefu. John Raphael Bocco na wenzie wapo vile vile, kwa kuwa walijua kuitunza miili yao. Wachezaji wetu hawali chipsi mayai zilizojazwa makachumbari, wanajua lishe na professional ama professional player anavyotakiwa kuwa. Hii ni kwa kumaanisha kwamba na wajibu upande wa pili wa Young Africans ambao kwa kiasi kikubwa ndio wanaotajwa kwamba wachezaji wao wameongezeka uzito kuendana na mkakati mkubwa unaofanywa, lakini pia kuzingatia kile ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, ikiwa ni mpango ambao kwa kiasi kikubwa wachezaji walipewa.
Ama walikuwa wanaratibiwa nao wakati hali ikiwa ipo hivyo. Lakini yote kwa yote, nadhani mchakato mzima unaendelea kujua namna na jinsi ambavyo hali halisi ipo na kufahamu kinaga ubaga kwa kile ambacho kimechukua nafasi, na ili pia kuweza kuweka rekodi vizuri ni kwamba ikumbukwe mara baada pia ya kusimamishwa kwa ligi, walimu ama kocha mbalimbali waliwapa programu wachezaji wao ili kuweza kutembea na kukaa humo ili kutokuongezeka uzito, lakini pia ili kurudi wakiwa wako timamu zaidi. Lakini hilo limeshindikana na inaonekana kweli limeshindikana mara baada pia ya hao wachezaji kuweza kuongezeka uzito, ni kwa sababu inaonekana hawakuzingatia programu za mazoezi walizokuwa wanapewa na walimu wao, lakini pia hata vyakula walivyokuwa wanakula pia vinaonekana kuwa tofauti na vile ambavyo walitakiwa kuweza kula, kwa sababu kama wangezingatia hivyo basi nadhani wangerudi wakiwa wako vile vile, kwa sababu upande wa wekundu wa Msimbazi Simba tumepokea ripoti yao pia wanadai kwamba wachezaji wao wako vizuri, na ripoti imeeleza kwamba hakuna mchezaji aliyeongezeka uzito yeyote yule. Lakini kwa upande wa Young Africans unapokea ripoti hiyo ya wachezaji wapatao watatu, namzungumzia Papi, namzungumzia pia Molinga, namzungumzia pia yule Sibomana, namzungumzia pia Jimen, ambao hao ndo wanaotajwa kwamba wameongezeka kwa uzito mkubwa zaidi. Molinga kilo 12 juu ya ule mwili wake, lakini Sibomana anaongezeka kilo 10, anaongezeka kilo 7 Sibomana, lakini kilo 10 anaongezeka mchezaji Jimen, yule ambaye ndo mshambuliaji tegemezi kwa upande wa Young Africans, na hilo ndilo ambalo pia linaendelea kutupa wasiwasi kuhusiana na mazoezi waliokuwa wamepewa. Je, kweli walizingatia ama walipuuza kile ambacho walipewa kama sehemu ya maelekezo na walimu wao? Na hii pia inaweza kuwa hasara zaidi pia pale ambako mwalimu atataka kuwatumia, lakini hali ndivyo inavyoonekana na mchakato mzima ndivyo ulivyo. Kwako ikoje? Unaweza ukaniachia maoni yako hapa. Baada ya hapo mimi nikasoma maoni yako, alafu tukaona namna gani pia kuweza kutazama baadhi ya taarifa za watu wengine mbalimbali, akiwemo maoni yenu kwa kile ambacho utakuwa unakifuatilia kupitia hapa kwa mchakato mzima wa maoni na mengine mbalimbali. Amenukuliwa Mkwasa anasema bado anaamini Young Africans inaweza kuchukua ubingwa wa VPL Vodacom Premier League. Itakuwa rahisi kweli? Kocha mwenye heshima yake kwenye soka la Tanzania ndugu Charles Boniface Mkwasa Master amesema klabu ya Young Africans inapambana mpaka dakika ya mwisho kwenye ligi kuu Tanzania bara ili kuhakikisha pia wanamaliza wakiwa kwenye moja ya nafasi za juu kwenye msimamo wa VPL, na kama sio kutoa ubingwa kwao mitaa ya Twiga na Jangwani. Akiongea na wanahabari kwenye viwanja vya mazoezi ya chuo cha sheria Ubungo jijini Dar es Salaam, kocha huyo Mkwasa ameshindwa kuweka wazi mikakati hiyo inayoshangaza wengi, kwani watani wao wa jadi Simba Sports Club wanakadiriwa kuwa ikiwa watashinda michezo minne tu watakuwa wamejihakikishia kuwa mabingwa mtawalio pia mara ya tatu mfululizo, kitu ambacho pia watamilikishwa pia kombe hilo ama watalimiliki kombe hilo moja kwa moja. Na mnukuu hapa anasema, siwezi kuweka silaha zangu hadharani kwani nitakuwa nimewapa mbinu wapinzani, alimaliza kocha Mkwasa. Young Africans inakabiliwa na mechi mbili ngumu za awali ambazo tarehe 13 mwezi wa 6 2020 itakuwa ugenini huko uwanja wa Kambarage Shinyanga kupambana na Mwadui Football Club ya mkoani humo. Lakini moja kwa moja pia hali huenda ikawa hivyo kwao, kwa sababu tunatazama kuweza kuona kwa hali hii ilivyo, bado amejiamini kuweza kuzungumzia kuhusiana na ubingwa. Na ikumbukwe gap la points alizonazo dhidi ya Simba ni 20. Unadhani itakuwa rahisi kwake kuweza kuhakikisha kwamba na nyakua ubingwa? Tazama maoni wako, karibu sana, niandikie hapo. Baada ya hapo mimi nitausoma kuendana na kile ulichokiandika, lakini nikukaribishe pia wakati mwingine kuungana nami katika taarifa zingine za kimichezo, lakini pia unaweza ukasubscribe baada ya hapo ukaungana nami moja kwa moja katika kupokea taarifa hizi mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Unaweza kuungana nami pia wakati mwingine ule ukaweza kuacha maoni yako. Baada ya hapo mimi nitayasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha Kuiandika na kuungana na familia hii kubwa ya Dream Online TV ambayo inapata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazochukua nafasi Tanzania, nje ya Tanzania. Obrigado.